Kaunti ya Laikipia wanadaiwa kuuawa katika muda wa miezi 11 iliyopita na kuzua hofu miongoni mwa maafisa wa KWS. Kulingana na msimamizi mkuu wa mbuga ya Laikipia Rose Malenya, ndovu hao wanadaiwa kufa kutokana na kiangazi, lakini baada ya uchunguzi wa kina uliofanywa na madaktari wa mifugo na wanyama, ndovu hao walipigwa risasi na kuuawa na wawindaji haramu pamoja na wafugaji. Baadhi ya ndovu hao walipatikana wamefariki ndani ya mbuga huku wengine wakiwa nje ya mbuga hizo. Ndovu hao huenda waliuawa na nyama yao kuuzwa huku pembe zikifanyiwa biashara ya magendo. KWS imeelezea hofu kuu kutokana na wafugaji ambao wanaendelea kuvamia baadhi ya mbuga za wanyamapori kulisha mifugo wao.
Ninawasihi tu leo tunapozungumzia mambo ya amani, na wale wazee ambao mnasema mtachaguliwa kuzungumza na vijana, tafadhali tusiumize wanyamapori, tusiue ndovu, tusiue wale wanyama wadogo dik-dik kwa sababu ya kukula nyama. Huu mnyama mdogo akikufa angamie, simba na chui wanakosa chakula, wanatafuta mbuzi, kwa sababu mumemaliza dik-dik, mumemaliza swara ambazo zingekuliwa. Kwa hivyo pia hawa wanyama wadogo tunawadhamini. Tusaidiane, tuchunge rasilimali hii yetu ili tuweze kupata ajira na mambo mengine.
Kuna wengine hawataki usalama irudi kwa sababu hawa ni poachers. Na katika hiyo mayhem sasa poachers wanapata poachers paradise. Kwa hivyo ndugu zanguni, Laikipia hii ni yetu, Laikipia hii ni sisi tutachoma, Laikipia hii ni sisi tutatengeneza.